Taarifa kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, wakati joto la kisiasa likiendelea kuchukua nafasi mkoani humo hii leo Julai mosi 2025, aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amechukua fomu ya kuwania kiti cha ubunge katika jimbo la Arumeru Magharibi. Mbali na Sabaya kuwahi kuwa mkuu wa wilaya Hai, lakini pia amewahi kuwa diwani wa kata ya Sambasha wilayani humo. Hatua hii inajiri mara baada ya Sabaya kupita katika kipindi cha ukimya, hasa baada ya kumaliza mchakato wake na mahakama kufuatia kesi zilizokuwa zikimkabili hadi pale mahakama kumtaja kutokuwa na hatia juu ya yale yaliyokuwa kitajwa juu yake. Neno lake lilikuwa moja tu, namwachia Mungu, jibu alilotoa Sabaya kwa waandishi wa habari alipohojiwa hasa juu ya hatua yake ya uthubutu ya kuchukua fomu ya kuwania kiti cha ubunge jimboni humo.
Okay.
Mbarikiwe sana.
Lakini ungesema lolote tu kwa sababu kwa kimwachia Mungu peke yake haitoshi.
Mchakato huu wa uchaguzi.
Ndio hilo nimeshasema.
Okay.
Wana Arumeru wana hamu na wewe kujua nini ambacho kinaendelea.
Mungu. Wajue namwachia Mungu afanye kazi yake.
Kuna watu walisema kwamba huenda unaumwa ndio maana hujaamua kuchukua fomu mwaka huu. Kwa nini umechelewa kiasi hiki?
Basi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa, ungetujibu ingalau neno, tusikie neno lako tu ingalau. Ukimya wako umezidi kwa muda mrefu mheshimiwa. Mheshimiwa Sabaya.
Sabaya, watu wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako.
Mheshimiwa, unazungumziaje
Mheshimiwa Sabaya.
Basi
wenzako ambao
Kidogo kidogo.
Mungu awabariki sana.
wamejitokeza pia? Unaona kwamba
Mheshimiwa Sabaya.
Kuna changamoto yoyote ambayo umeiona hadi sasa hivi kwenye uchukuaji na urejeshaji wa fomu?
Mheshimiwa, kidogo tu mheshimiwa. Neno lako ingalau.
Kidogo sana mheshimiwa.
Jessica, usitoe gari kwanza hadi tumalizane na mheshimiwa.
Mheshimiwa, neno lako tafadhali.
neno lako lolote baada ya kuchukua fomu?
Nimesema anamwachia Mungu afanye kazi yake.
Baada ya kuchukua
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Lakini ukimya wako ulikuwa unamaanisha nini wa muda mrefu?
Ya kwamba anamwachia Mungu afanye kazi yake.
Ni kweli ulikuwa unaumwa mheshimiwa?
Hatukuwahi kukuona ukizungumza chochote. Leo ndo mara ya kwanza umetokea hadharani kuzungumza mambo ya
Basi nawaomba basi nipite.
Mheshimiwa Sabaya, ni kazi ipi ambayo Mungu anataka ifanye?
kuchukua fomu.
Yaani ambayo unamwachia Mungu aifanye wakati fomu umechukua wewe kama mwanasiasa.
Mheshimiwa Sabaya.
Shukrani. Basi mbarikiwe sana jamani.
Lengai Ole Sabaya, na ni hii muda mfupi baada ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya